Masengo ni makamu mwenyekiti wa Ngome ya Vijana Taifa, chama cha ACT Wazalendo. Kisiasa, Selemani Masengo ameanzia Chuo Kikuu cha St. Joseph kilichoko Songea akiwa mwaka wa pili, ambapo alianza kujihusisha na siasa za vyama vya upinzani. Baada ya hapo, baada ya kumaliza masomo ndo aliingia kwenye siasa active na baadaye akachaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Ngome ya Vijana mwaka 2020. Kuna changamoto nyingi ambazo tumekuwa tukikutana nazo toka enzi za masomo yangu mpaka katika maisha halisi ya mtaani ambayo yalinisukuma zaidi kutamani kuingia kwenye siasa. Kwanza, kuna haki ambazo tulikuwa hatuzipati kama wanafunzi. Kipindi nikiwa chuo nilipata nafasi ya uongozi kuwa waziri wa mikopo. Nikiwa kama waziri wa mikopo chuoni, tulipata changamoto kubwa sana ya mikopo kwa wanafunzi wetu. Mikopo ilikuwa inafika kwa wakati ambao si sahihi. Wakati mwingine chuo kile ambacho nilikuwa nikisomea kilikuwa kinapata mkopo ule kinaweka fixed account, baadaye tunakuja kupewa muda umekwenda, na wanafunzi wengi wamepitia changamoto nyingi. Kwa hiyo katika ile hali ilinisukuma kuanza kupigania haki za wanafunzi wenzangu, kuhakikisha wanapata mikopo ambao wana mikopo, na kile kitendo cha kuchelewesha mikopo pia tukaona ni tuandae movement ya wanafunzi wenzetu ili kusudi tuhakikishe kuwa ile mikopo inapokuwa inafika chuo inatolewa kwa wakati. Kwa hiyo vile ndio vitu ambavyo vikubwa vilinisukuma nitamani kuingia kwenye siasa ili kusudi niwe msemaji wa kuwasemea wananchi wenzangu na Watanzania kwa ujumla ambao ninaona wanapitia kwenye changamoto mbalimbali za kimaisha ambazo wanashindwa kupata haki zao za msingi. Kwa sababu tumeona kuna namna kubwa sana watu wanadhulumiwa haki zao ambao ni haki ambayo wanapaswa kuipata, lakini kwa sababu tu ya njia zingine mtu anaamua kutumia njia nyingine ambayo sio sahihi, anamchelewesha haki yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilinisukuma sana niingie kwenye siasa, na kwenye siasa huko nimeingia kwa lengo kubwa moja tu la kuhakikisha kwamba tunapigania haki za Watanzania wenzetu, kila Mtanzania apate haki yake na kila mmoja anufaike na ajivunie kuwa Mtanzania na aishi katika nchi yake katika hali ya usawa na amani na upendo. Hilo ndio jambo kubwa lilonisukuma mimi kuingia katika siasa. Before ACT Wazalendo nilikuwa kwenye chama cha siasa cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, lakini niliingia kwenye chama kile kwa miemko. Nilikuwa bado sijajua ni kwa nini mtu unatakiwa uwe kwenye chama cha siasa na ni chama kipi uwe kwenye chama kiwe chama chako cha siasa. Lakini baada sasa ya kuwa nimepevuka kidogo, nikapata muda wa kutenga kuzisoma katiba za vyama vyote na kuzipitia zote na kuona malengo ya kila chama ni yapi. Kwa kiuhalisia nilivutiwa sana na malengo ya chama cha ACT Wazalendo, namna ambavyo katiba yake ilikuwa, vitu vipi wanavipigania zaidi, ile hali ya kupigania issues za Watanzania ndio kitu kikubwa kilichonivutia kujiunga na chama cha ACT Wazalendo, kwa sababu ni chama pekee ambacho kinashughulika na matatizo ya Watanzania. Ndio chama pekee ambacho jambo lolote linalomgusa Mtanzania pasipo kujali itikadi zetu za vyama, ni mtu wa chama kipi, ni Mtanzania wa hali gani, kinasimama mbele kumpigia kelele na kumsemea. Hicho ni kitu kikubwa sana kilichonifanya na mimi kujiunga na chama cha ACT Wazalendo, kwa sababu dhumuni langu kubwa na kiu yangu kubwa katika maisha yangu ni kuona haki za Watanzania zinapatikana muda wowote mahali popote kwa usawa. Siasa haina mapumziko. Tumemaliza uchaguzi, tumejifunza kutokana na makosa yetu na tumeanza mwaka mwingine kuelekea uchaguzi mwingine. Hivyo tumepata fursa ya kukutana kwa pamoja, kujadiliana baadhi ya mambo yetu, tuone tunakwendaje kwenda 2025 na tuende na siasa ya namna gani. Sisi kama vijana tumejiandaa kuhakikisha kwamba kuanzia 2021 tunaanza kufanya shughuli za kisiasa bila kusimama mpaka mwaka 2025. Tutafanya vipi na tutafanya nini? Mengine yanabaki kuwa mikakati ya chama au mikakati ya Ngome ya Vijana. Mikakati ya Ngome ya Vijana haiwezi ikawekwa wazi kwa sababu mikakati inabakia kuwa ni mipango ya chama kufikia mafanikio yake, ni mipango ambayo inakuwa ni siri kidogo ya chama, lakini tunakusudia kuona kwamba tunawaunganisha vijana wote wa nchi hii kwa pamoja na tunawafanya vijana wavutiwe kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Na kwa bahati nzuri hiki chama ni chama chao, ni chama cha vijana, kimetupatia fursa kubwa vijana, na vijana wengi tumepata platform na tunaanza leo Kuonekana tunapigania maslahi ya Tanzania kupitia chama hiki cha ACT-Wazalendo. Kwa hiyo sisi kama vijana tumejipanga tukaendeleze jambo hilo, tuendelee kuwafanya vijana wengi kuvutiwa na kujiunga na chama hiki. Kwa hiyo tuna mikakati ambayo itawagusa vijana. Tunakwenda kufanya siasa za issues zinazowagusa vijana wetu ili kusudi tuwaunganishe vijana, tuwe kitu kimoja, na kupitia chama hiki cha ACT-Wazalendo tukapiganie kile tunachokitaka. Na ninaamini 2025, uchaguzi wa 25 tunakwenda kufanya mambo mazuri na makubwa zaidi, na utakuwa ni mwaka wa maajabu, mwaka wa kushangaza, kwa sababu kuna vitu ambavyo watu hawatokiamini kwamba vinaenda kutokea kutokana na namna ambavyo sisi kama Ngome ya Vijana tumekubaliana, commitment ambayo tumewekeana, namna ambavyo tunatoka hapa leo tunapokwenda kwenye mikoa mbalimbali, tunapokwenda kwenye sehemu zetu tukafanye nini, na tunakwenda kufanya kazi kweli kweli kuhakikisha kwamba chama chetu kinakuwa imara zaidi kwa pande zote mbili za muungano, upande wa Zanzibar na upande wa bara, ili kusudi uchaguzi ujao ukawe ni uchaguzi wenye mafanikio makubwa kwenye chama chetu. Mimi kama Selemani na kama makamu mwenyekiti wa Ngome ya Vijana siwezi kuyasahau matukio yaliyojitokeza kipindi cha uchaguzi. Ni matukio ambayo yametuumiza na yametuachia makovu makubwa kwenye mwili wetu, lakini hatuna namna, lazima tuendelee mbele, kwa sababu huwezi ukaganda kwa sababu ya makovu uliyokutana nayo. Maisha lazima yaendelee. Kwa hiyo vile vitu ambavyo tumekutana navyo 2020 vimetuumiza ni pamoja na namna ambavyo uchaguzi huu uliendeshwa. Tumeona matukio tofauti tofauti yakitokea kwenye majimbo mbalimbali ya uchaguzi, ikiwemo na majimbo ya watu wa vyama vingine wakifanyiwa vitu vya ovyo sana, mawakala wetu wakishindwa kuingizwa kwenye vyumba vya kuhesabia kura kwa wakati. Ni jambo ambalo lilituumiza sana. Wakala anaingia kwenye chumba cha kuhesabia kura au cha kupigia kura, anaingia saa 5 wakati zoezi limeanza saa 12. Kwa ni vitu ambavyo kiuhalisia vilituumiza kwa sababu vilitunyima haki yetu ambayo tulikuwa tunaitafuta. Lakini pia matukio yaliyofanyika baada ya uchaguzi, baada ya kutangaza matokeo, tumeona Watanzania wenzetu wakipigwa, wakiumizwa, wakifunguliwa kesi zisizokuwa na za msingi, wakiwekwa ndani. Mpaka leo hii tuna baadhi ya viongozi wetu wa Ngome ya Vijana wako ndani kwa sababu ya matukio ya uchaguzi. Tunao viongozi pia ambao wamemaliza kesi zao juzi kwa sababu ya matukio ya kiuchaguzi. Ni vitu ambavyo vimetuumiza sana katika uchaguzi wa mwaka 2020. Kama Mtanzania, kuna vitu vingi sana vya kumshauri rais wetu John Pombe Magufuli. Kiuhalisia ni rais ambaye kuna yapo mambo anayafanya vizuri, lakini pia kuna mambo anayafanya kinyume. Kwa mimi kama Selemani Mtanzania nisiyekuwa na chama chochote, nikisimama kwenye engo hiyo nitamwambia Mheshimiwa Rais wa Tanzania, tunataka kurudishiwa Utanzania wetu. Tunataka tuishi kwenye yale maisha tuyazoea, maisha ya uhuru na haki. Leo hii Watanzania tunakosa uhuru. Inafikia stage unaona kuna jambo haliendi vizuri, unahofia kulisemea na kulikosoa, kwa sababu ukifanya vile kuna wale watu wako nyuma kule vibaraka wanajikita, wanakwenda spidi kwenda kumzuru mtu yule, wakati mwingine labda hata pasipo taarifa ya Mheshimiwa Rais wetu. Siwezi kujua aidha yeye anatoa taarifa hizo au hatoi taarifa hizo, lakini kuna watu wanakwenda kuzuru watu wa namna ile. Kwa hiyo mimi ningemsihi Mheshimiwa Rais, tunataka umoja wa kitaifa. Wa Tanzania tulikuwa pamoja. Selemani akizungumza wamchukulie ni Selemani, si Selemani wa ACT-Wazalendo. Akiongea mtu mwingine labda Rashidi, wamchukulie ni Rashidi kazungumza, sio Rashidi wa CCM au sio John wa Chadema. Tuunganishwe kwa pamoja ili kusudi tuwe Watanzania wamoja. Lakini pia ningelimwasa Mheshimiwa Rais kuwatizama vijana wa nchi yetu. Toka mwaka 2015 wanaingia madarakani mpaka leo 2021. Vijana wengi wanapitia katika maisha magumu sana, wamekosa ajira. Ni vijana ambao wamewekeza zaidi ya miaka 17 kuitafuta elimu, wakitegemea kwamba mwisho wa siku watapata mazingira mazuri ya kufanyia kazi, ajira rasmi au zisizo rasmi.
Lakini serikali imewatelekeza mtaani na wamekuwa watu ambao sasa hivi ni frustrated, yani hawana mwelekeo mzuri tena. Kifikra wamekuwa ni watu walioyumba, na ukimtizama unaona kabisa kijana mwenzangu huyu anapotea. Kwa hiyo ningeiasa serikali iangalie namna bora ya kuwapatia vijana wenzetu ajira, wale wenye sifa za kupata ajira hizo pasipokuwa na ubaguzi wowote wa kiitikadi za kisiasa. Kuna sehemu sasa tunaanza kuona ajira zinatoka kisiasa. Kwa hiyo jambo la ajira kutoka kisiasa lisiwepo tena, bali Watanzania wapate ajira kutokana na taaluma zao na uwezo wao. Lakini jambo jingine la msingi ambalo ningelimwasa Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba vijana hawa ambao wanatoka vyuoni wana uwezo wa kukopesheka, iwe kwa vyeti vyao au vitambulisho vya utaifa, basi vijana wale wapate mikopo ambayo itawawezesha kwenda kujiajiri. Ni kazi ngumu sana kuniambia kijana mimi ambaye nimetoka chuo sina hata shilingi 200 niende nikajiajiri, na kwenda kuanzia wapi? Ndiyo, ninayo mawazo, ninazo fikra za kwamba nikijiajiri katika engo hii, nikafanya mambo haya, tunaweza tukapata maendeleo na nikasogea juu na nikawaajiri vijana wenzangu. Lakini mwisho wa siku unajiangalia, una capital, unajikuta huna mtaji. Na kwa nchi yetu tusidanganyane kwamba mawazo pekee yanaweza kumwezesha mtu kujiajiri. Nchi hii tunaweza kujiajiri kwa kupata mitaji. Kwa hiyo serikali itenge utaratibu maalum wa kuhakikisha vijana wetu wanapata mikopo pasipo kujali kwamba wanayo dhamana ya mikopo ile. Wadhaminiwe hata kwa vyeti vyao au wadhaminiwe hata kwa vitambulisho vyao vya uraia, ili kusudi vijana hawa wakajiajiri katika engo tofauti tofauti, tuepukane na kuwa tegemezi. Leo hii vijana wengi wamegraduate vyuo vyao vikuu, lakini wamekuwa ni tegemezi kwa wazazi wao. Baada ya vijana sisi kuwapumzisha wazazi wetu, sisi ndio tumekuwa vijana ambao leo hii tunawategemea tena wazazi. Kijana na miaka 30 bado anaishi nyumbani kwa kutegemea kila kitu kutoka kwa mzazi. Ni jambo ambalo linaumiza na linatupa wakati mgumu kama vijana. Kwa hiyo ningemwasa Rais atizame hiyo engo ya vijana kwa upande huo, ili kusudi tuhakikishe kwamba vijana wetu wanapiga hatua, kwa sababu hawa ndio kiini cha au uti mgongo wa taifa letu kufikia maendeleo.